Baada ya haya yaliyotokea.
Unajua sometimes tukiwa tuna train gym tunakuwa tuna train kwa sababu ya bondia fulani ambaye anakuja kupigana naye, umeona? Sasa kama hivi sasa, kama sasa hivi unaangalia leo hapa Dulla anaambia kabadilisha mpinzani, sisi tunashangaa kwa sababu ni ghafla, ni hapo hatujui, hatujaambia chochote kwamba Dulla kabadilisha bondia. Na bondia tulobadilishiwa hatumjui ni nani, simjui mimi, simjui, sijamuona hata palipo. Kwa sababu hapo tukabadilisha bondia. Kwa hiyo yani hicho kitu kinakuwa kinatupa changamoto sasa mpaka tukakae na makocha na uongozi wetu kwa ujumla, tukae tujue tunafikiri tunatafakari vipi.
Ibra hamumjui kwa maana mjaona bout zake au kwa sababu amekuja hapa kwenye uzito na amepima, anaitwa Denzo Nyango kutoka Kenya.
Huyo sisi tunasikia jina tu, lakini sisi hatujamjua, hatumjui. Sababu tumeona jina tu kaja akapima, lakini sisi hatujaonana naye bado. Umeona? Kwa hiyo sometimes na Dulla naye kushangaa kama Dulla mapambano kama mawili matatu ilikuwa hivyo anabadilisha mpinzani, baadaye mechi inakuwa ngumu. Kwa hiyo sometimes naye inakuwa ni
Hili jambo limewavunja moyo.
sana. Kwa sababu sisi tumetrain kwa sababu miezi yote tunashindwa kulala nyumbani, tuko na Dulla tunamtrain kwa pamoja, imagine tufanye nini, tufanye nani, tunaondoka Katompa. Yaani na kiu yetu sana si kwa Katompa, kwa sababu Katompa ashatupiga mara kwanza, lakini mara pili kwa atoki yani. Yeah.
Ibra, labda taarifa mmeipatia hapa ama mlishaweza kupata tetesi kwamba Katompa hata kuwepo leo?
Naam. Mimi kivyangu nimepatia hapa taarifa. Nimepatia hapa ambapo tubadilisha mpinzani, lakini mpinzani hatujamuona bado.
Kwa hiyo makubaliano ya kwenye maandishi yalikuwaje kama ingetokea hali kama hii?
Kwa maana sijajua hapa mkataba Dulla, lakini kwenye mimi ninachojua kwamba tubadilisha mpinzani. Masuala mengine kwenye mkataba sijajua inakuwa vipi.
Shukrani.
Yeah.
Asante.